Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ndani ya kijiji hiki tuna kero kadha wa kadha. Kero ya kwanza, kijiji hiki kimejaliwa kuwa na rasilimali nyingi sana, ikiwemo madini ambayo ni mchanga. Tumeona madini yetu yanaendelea kuondoka, lakini maendeleo yanaendelea kufanyika ni madogo, hayakidhi, hayaendani na jinsi madini yetu yanavyoondoka. Tumeenda mara kadhaa kwenye mikutano ya mapato na matumizi. Tumesomewa mapato na matumizi ambayo tumekuwa tukiyakataa kila wakati, lakini viongozi walioko madarakani hawachukui hatua yoyote na wala kushtuka. Tumekuwa tukisomewa mapato na matumizi kama haya ambayo mwezi wa 12, kutoka mwezi wa 10 mpaka wa 12 tuliyakataa haya mapato na matumizi, tukisema haya mapato na matumizi hayakidhi vigezo. Tunasomewa mapato na matumizi ambayo hayana sahihi ya mtendaji, hayana sahihi ya mwenyekiti wa kijiji, wala hayana muhuri wa mwenyekiti wa kijiji. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba kijiji hiki kina uwizi mkubwa unaoendelea na viongozi walioko madarakani, na ndio maana wanatupa nyaraka feki. Mimi hizi napenda kuziita nyaraka feki kwa sababu hazina sahihi wala mihuri. Leo tunaambiwa baadhi ya vitongoji miezi mitatu havina mapato ya mauziano ya viwanja, wakati viwanja na maeneo, sisi ni wahusika wakuu, tunakaa maeneo hayo, tunaona kabisa baadhi ya maeneo mengi yameuzwa na hakuna mapato na matumizi ndani ya miezi mitatu. Wanakwenda wanazitafuna fedha ambazo hata sisi tunajua mapato na matumizi yalitakiwa yawe kiasi kadhaa. Tumepiga kelele na viongozi wengine wa chama tukijitambulisha kama mashahidi namba 1 ama namba 2 kwa kutoa ushahidi wa maeneo yaliyouzwa, lakini kwa kuwa uongozi umegubikwa na wizi, yaani mwenyekiti mwizi, serikali yote wezi, pamoja na mtendaji wake naye ni mwizi, kwa sababu hakuna hatua alizozichukua baada ya sisi kujitambulisha kwa. Hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Tumeendelea kupiga kelele tena na tena bila mafanikio yoyote. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ulipo ni kitongoji cha Kanyambala, tawi la Ilundo. Kanyambala, kitongoji cha Kanyambala pamoja na tawi la Ilundo lina maumivu makubwa kwa ujumla. Kuna viongozi waliowahi kupita miaka ya nyuma wakauza heka zetu zaidi ya heka 50. Yaani mwenyekiti yeye, mwenyekiti kama mwenyekiti na serikali yake iliyokuwepo madarakani waliamua kuuza heka zaidi ya 50 za wananchi bila makubaliano na wananchi husika. Na tunatambua katika vifungu vya sheria kwamba maeneo ya serikali huwa hayauzwi. Tunatambua kwenye vifungu vya sheria na katiba ya nchi yetu kwamba maeneo ya serikali huwa yanabinafsishwa kwa makubaliano maalum. Lakini viongozi waliopita waliuza zaidi ya heka 50 bila makubaliano na wananchi, wameuza na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa mpaka sasa. Lakini kero yetu ya tatu katika tawi hili na kijiji hiki ni dharau na fedheha zilizo mbele ya kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Diwani. Kwa kukubaliana na vyama mbalimbali wakishirikishwa na viongozi wa dini, tuliitwa kwenye mkutano, kwenye kikao cha ndani cha kijiji, tukiambiwa tuangalie ni kwa nini vijana ama wananchi wa Ilundo wanakunywa sumu na kujinyonga. Tukabaini vyanzo hivi ni pamoja na mabonanza. Kuna kamari inaitwa mabonanza.
Shirikisha wananchi ili waambiwe tatizo ni hili na watoe maamuzi. Wananchi tuliitisha mkutano na tukakubaliana kwenye mkutano kwamba mabonanza yaondolewe kuanzia sasa katika kitongoji, katika kijiji chetu. Hatua zilichukuliwa, mabonanza mbalimbali yalianza kuondolewa. Lakini cha kushangaza, CCM na serikali yao wameingilia kati hili swala. Wametoa mabonanza maeneo yote ambayo wanaona haya yanamilikiwa na watu ambao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini maeneo ambayo wanaona wale ni wanachama wao hayajaondolewa yale mabonanza. Wameingiza siasa kuendelea kuwateka wanachama wetu, wakiwaambiwa jiungeni Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuwalinda, muendelee kuendesha haya mabonanza, kwa sababu ukiwa Chama cha Mapinduzi ni rahisi kuonana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, mtaendelea kuwa nayo na mtaendelea kufanya kazi. Wale vijana wameendelea kuwasumbua watu wetu kwamba mkitaka muendelee kumiliki mabonanza, hamieni CCM. Ninashukuru Mheshimiwa Diwani upo na tamko lako lilifanyika kama sheria ndani ya kijiji chetu, lakini leo nataka nikwambie Mheshimiwa Diwani, mabonanza bado yapo. Wameingia kina Asa Karesi, wanaendelea kuendeleza siasa kwamba hamieni CCM tutawalinda, na tunaona bado wale watu wanaendelea kuwa na mabonanza kwa sababu wamehamia CCM. Sasa kwa heshima yako diwani, sisi tunatambua uongozi wako ni mkubwa sana. Asa hawezi kuwa mkubwa kuliko diwani. Kama endapo Asa anakuwa mkubwa kuliko diwani, basi sisi Chadema hakuna haja ya kuchagua diwani. Ninaamini kwa kusikia maneno haya na kilio cha Wanairundo ambao wanaamini sheria ni msumeno, inatakiwa kukata pande zote, na leo kuanzia sasa iende ikawakate na wale waondoe mabonanza yao ndani ya kijiji chetu. Tunakuahidi tutaonyesha ushirikiano. Kama hujaona yalipo tutakuonyesha, na hawawezi kutuficha hata waweke chini ya uvungu ya vitanda vyao. Sisi tunajua kwa sababu wanaocheza ni wanachama wetu, watakuja kutuambia bonanza liko uvunguni. Sisi tutaonyesha ushirikiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiji hiki kina utajiri mkubwa sana sana, tofauti na maendeleo yanayoendelea hapa. Wenzetu watawala wanajinasibu kwamba wamefanya maendeleo, lakini serikali inaenda kumaliza muda wake. Hawakuwa na kipaumbele. Na mimi nasimama jukwaani hapa nasema serikali ya Kabine na kabineti yake yote hawakuwa na kipaumbele. Napata ukakasi kwamba wakati wanaomba ridhaa ya kuongoza waliwaambia nini wananchi? Kwa sababu maendeleo waliyofanya ni maendeleo ambayo yalikuwepo yakaharibika. Vipaumbele vyao sisi hatuvioni. Madaraja yaliyojengwa ni madaraja ambayo yalikuwepo yakabomoka, ndipo wakalipea. Asante. Nina mengi ya kuzungumza, lakini kwa ajili ya muda nitaongeza maneno kidogo. Naomba mnivumilie viongozi wangu. Kero ni nyingi sana ndani ya kijiji hiki, lakini kwa sababu ya muda siwezi kuyamaliza. Lakini niwakumbushe pia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwezi wa 6 huu kutakuwa na uandikishaji wa daftari la mpiga kura katika vijiji na vitongoji. Tafadhali tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe ili